Mheshimiwa Waziri, Tanzania tuko katika hatua nzuri sana ya kwenda kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda, na napongeza kwamba rais wetu pamoja na serikali ya awamu ya tano tumetambua kwamba kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya miundombinu lazima iende sambamba na jitihada hizi za kujenga uchumi wa viwanda na biashara. Na azima ya Tanzania kuwa nchi ya uzalishaji kwa ajili ya soko letu la ndani. Tuko Tanzania zaidi ya milioni 55, lakini East Africa na SADC nchi zote ni zaidi ya watu milioni 450. Hili ni soko, wanahitaji bidhaa, hawana bahari na miundombinu kama tulionayo Tanzania. Kwa hiyo umefika muda sasa Watanzania wenye viwanda, Watanzania wafanyabiashara na Watanzania wote tuchape kazi, Tanzania iwe ni sehemu ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa ajili ya nchi zote ambazo hazina fursa na zawadi za Mwenyezi Mungu ambazo tumejaliwa hapa nchini ambazo wenzetu hawana. Kwa hiyo inabidi tujiulize, kama dunia inakuja hapa nchini, viongozi wa kimataifa wanafurahia na kupongeza jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya tano inafanya, na rais wetu ni mtu wa vision. Ukiwa na sekta zinazozalisha, lakini sekta hizi usipoziunganisha na miundombinu wezeshi kama reli, barabara zinazopitika misimu yote ya mvua na kiangazi, shirika la ndege ambayo inafanya kazi, umeme wa kutosha wa bei nafuu na usiobabaisha, kwa mfano Stiegler's Gorge megawati 1100. Miundombinu hii wezeshi, tukiwa tuna sekta ambazo zinazalisha bila kuifungamanisha na hii miundombinu wezeshi, hatuwezi kufika kwenye kiu ya Watanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu uwe unazalisha shambani, uwe una duka lako, lazima uchukue bidhaa yako uipeleke sokoni. Kama ni mazao, kama ni biashara, lazima tuwe tuna miundombinu wezeshi. Kwa hiyo Watanzania tupende kilicho chetu, tuiunge mkono serikali ya awamu ya tano. Rais wetu ana vision ambayo Afrika na dunia nzima wanatamani sana kuwa na rais kama Magufuli.